Profesa wakati huo ilikuwaje?
Noma sana, kwa sababu ukizingatia yule ni digi wetu kwenye mziki, na sio tu, kumbuka yule ni baba wa familia, ana mke, ana watoto. Kwa hiyo sio kwa upande wangu mimi pia, yule ni baba hata kwenye familia yake pia. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kimenipa faraja kama sasa hivi nikimwangalia Blaza Professor. Tunapiga story, tunacheka, amerudi kwenye ufahamu wake, kwenye akili yake na afya yake, mpaka na amefungua na foundation yake.
Umechangia shilingi ngapi?
Bado sijachangia, nisiwe muongo. Nisiwe muongo, sijachangia, lakini lazima nichangie. Ndio maana umeona tunapiga piga vimeo huku, tunakimbiza kimbizana ili at least na sisi tukachangie chochote, lakini lazima nichangie. Foundation ya Professor inanihusu, kwa lazima nichangie.
Kufanya kazi na Chino Kid na Change Vibe, watu wengi wakutegemea kama Chino anaweza akachange kutoka kwenye mapiano ambayo wengi wamemzoea na kwenda kwenye style fulani hivi kama ya kurap. Sasa tukasema ni ana rap. Moment Chino amekucheki ama ulimcheki, mkaingia studio mkarekodi, alafu ukaisikiliza. Mara nyingi ukirekodi wewe ndo mtu wa kwanza kuisikia. Niambie moment ilikuwaje mpaka mkaenda kushoot video, na siku hizi unacheza mapiano kidogo nimeona.
Hamna. Yani kwanza Chino alivyoniambia kwamba anataka kunishirikisha, nikaona Chino jamani, jamani mimi naimbaje mimi FDQ?
Ukanaimba Chino ukaogopa kuwa Stamina wana man.
Unaona? Sijui unanielewa. Lakini akanitumia kazi. Alivyonitumia kazi yake WhatsApp, nikaona hii, bwana Chino kabadilika kabisa. Kaja kwenye vibe ambayo mimi naitaka. Ndio tukaingia studio kufanya marekebisho ya baadhi ya vitu nini na vitu vyote. Kwa hiyo mimi nilipenda, aliniambia blaza, too much ya mapiano. Nahitaji kuonyesha watu na uwezo wa kufanya kitu kingine cha tofauti. Nikambariki, ndio maana tukafanya project na tunashukuru Mungu, project ambayo imeenda mtaani na imependwa mtaani. Kwa hiyo all good. Kwa hata akiendelea na piano zake, lakini kuna mia kuniingiza kwenye piano.
Kuingiza kwenye wana man.
Hakuniingiza kwenye uwana man.
Okay.
Yeah.
Okay. Moja vitu ambavyo Stamina ukimwangalia anakuwa kwenye makundi mengi, lakini makundi yake kama akivunjika haieleweki, yani yupo kama hayupo. Sasa hivi haieleweki, uko Rostam, uko Stamina, kipi una enjoy, kuwa kwenye kundi ama kuwa kama solo artist?
Unajua watu wanashindwa kuelewa.
Tueleweshe.
Alianza Stamina kabla ya Mtuche, kabla ya Rostam.
Tuche.
Nilianza mimi na mawe yangu. Kwa hiyo hata kuingia kwenye grupu, siingii kwenye grupu ili watu wanibebe mimi. Mimi na uwezo wangu unaojitegemea. Si unanielewa? Na ndio maana hata magrupu yakipita, still bado Stamina nasimama, alafu hao wengine wote unakuta huyu magharibi mashariki, lakini unakuta mimi nimestand. Ni kwa sababu mimi, yani mimi mwenyewe kama mwenyewe najitosheleza. Lakini when it comes to Rostam, Rostam sisi sio kundi.
Familia.
Sisi ni familia.
Na kuna comment moja uliweka kwenye post ya Roma kwamba I think ulimposti mke wake ukamwambia Mama Ivan nampeleka huku. Nataka nijue lini umeongea na Roma na kitu gani umeongea na Roma. Apart from that, ukaribu wako na mke wa Roma, design kama watu wanaona wewe shemeji mbona umezidi sana.
Yaani mimi Roma ni familia kuliko maelezo. Mke wa Roma ni mke wangu.
Mke wa Roma ni
Ni mke wangu, haimaanishi kwamba ni mke wangu sasa ndo nalala naye kitanda kimoja. Mke wangu maana yake mke wa brother ni mke wangu pia. Uwajibu wa kumchunga mke wa kakangu ni wajibu wangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo siwezi kuruhusu. Ndio maana niko Bennett na Mama Ivan. Sisi ni familia. Kwa hiyo unapomwona Mama Ivan utaniona mimi, utamuona Roma utaniona mimi, yani ni familia. Kwa hiyo Rostam sio kundi, ni familia. Na Rostam hawezi kuvunjika kwa sababu ni familia, sio kundi. Tumekuwa kimya kwa miaka miwili kwa sababu tulikuwa tuna rekodi. Sisi next year ni mwaka wa Rostam. Tunakuja na mawe mvululu. Na unajua si mawe yetu. Tunatumia akili nyingi, kwa hiyo tunahitaji kidogo tu chill. Tunakuja na album, ndio maana tulikuwa tupo kimya kidogo.